Kizaazaa kilijiri nje ya mahakama ya Kiambu baada ya Koimburi kutoka nje ya mahakama na kuwapata kila anachodai ni watu waliokuwa wamevalia mavazi ya kiraia wakimgoja ili kumkamata, swala lililomlazimu mbunge huyo kupanda pikipiki na kutoroka. Kufuatia hili sasa, maseneta na wabunge ambao ni wandani wa Gachagua wamejitokeza ili kukashifu serikali kwa madai kuwa inatumia maafisa wa usalama kuwatishia kutokana na msimamo wao. Wakizungumza na wanahabari, wabunge hao sasa wamesema kuwa hawatatishika, huku wakitetea mbunge wa Juja George Koimburi baada ya kushikwa kwake na kuwasilishwa mahakamani.
He swore not to use criminal justice to punish anybody who disagrees with him. This one he's not doing now. Like it's been said, Honorable Koimburi said that there was money that was used to do the campaign in Addis for Honorable Raila.
He can use, but all we are saying is that we are not going to be cowed, we are not going to be silenced, and we still continue asking these questions. If for sure they were not agitated by the question that was asked by Koimburi, they could have just told us how much they used.
Wabunge hao ambao pia wametolewa katika kamati kadhaa za bunge na seneti wamesema kuwa nafasi zao zinachukuliwa na wabunge wa ODM licha ya wabunge kutoka mlimani kuwa katika mstari wa mbele kukampenia serikali hii.
The chairmanship of the Committee on Energy that was initially held by the people of Nyeri, it has been given to the Senator for Siaya, Senator Oburu Odinga. We have the chairmanship of the Committee on Trade that was initially held by the Senator Seki Ole Kanar. It has now been given to Senator Issa Juma Boy from ODM. Why is it that you hate your own people? We are the people that elected you. How is it that you are replacing your own people with people who never voted for you?
Wamemlaumu rais kwa kuvunja ahadi zake kwa Wakenya na kumtaka kuwaacha wabunge kuifanya kazi yao ambayo ni kuikosoa serikali iliyo mamlakani. Brian Amwai, K24.